Ugomvi wa Zari the Boss Lady na promoter Lady Na, Mtanzania ambaye anaishi nchini Uingereza, umefikia sehemu fulani hivi inayotisha kidogo, kwa sababu Lady Na amevujisha hizi ni voice notes ambazo Zari the Boss Lady alimtumia, ambazo kiukweli ni vitu ambavyo vitaleta shida kidogo, hasa hasa katika uhusiano wake Zari the Boss Lady. Mojawapo ambao kwa sasa hii ndio imesambaa sana hapa Tanzania, lakini kwa Uganda, na hii ni story kubwa zaidi, ni hii ambayo alimtumia Lady Na, Zari akimwambia Lady Na kwamba ambrief kidogo mumewe Shakib kuhusiana na maswala mbalimbali, kwa sababu Shakib ni mgeni sana katika safari. Mara mwisho sehemu pekee ambayo amesafiri ambayo ni international ni Dubai. Kwa hiyo kabla ya kwenda Uingereza amuelewesha kidogo ataongea vipi. Ni kama vile Shakib alienda kule kama manager wa Zari, au sio? Kwa hiyo ampange yani vitu vya kuongea. Hiyo ni kawaida kabisa, lakini kule mwishoni mwishoni anasema kwamba Shakib ni fala ambaye anampenda hivyo hivyo kwa sababu ni fala, ni mtu muoga, ajiamini, yani ni mtu ana panic haraka, ana wasiwasi. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwake inabidi Lady Na amweke sawa kidogo. Lakini kile kitendo cha kumuita fala ndicho ambacho kimesambaa sana na kuleta discussion kubwa. Kabla ya kukueleza kile ambacho Shakib amekisema baada ya hii yote, hebu isikilize hii audio ambayo Lady Na ameiposti, hata bado sasa hivi yupo kwenye page yake ya Instagram.
Na hebu mpe briefing nani hajawahi, the only international trip amefanya ni Dubai, na Dubai they are not so strict at their airport. Hiyo ya UK, even if you have everything, you know they ask. So you need to give him a briefing. Tell him tambula ne invitation letter, tambula ne accommodation, atambule na buli kimu buli kimu, omuwe briefing because randomly unajua Shakibu ana panic. He's not very insecure hivyo kuingia kwenye counter mtu anakuuliza questions and you start answering, ana panic. Ye mwenyewe hajaamini vile alivyo, hajaamini. Wataanza kumuuliza and then he will start saying vintu bitakwatagana. Muwe accommodation, omugambe olina artist bamulina show, wazze oli manager wa artist biki, omuwe briefing nga bamubuuza, we bamubuuza nga buli kimu akimanyi. Akankana. Kwa ufala wake hapo hapo ndio nampendea, asigale nga ali fala, yani wakikuwaga na akili mingi. Basi kisusa, muleke asigale waati. Yaani itakula kwake, mme wangu ajiamini. Hiyo ndio nakwambia kwanza kabisa, anakuanga na haya, anaanza kuogopa, ana panic. Anavuka abato balina okuba sharp nabo bafuuka bufuusi bafala mpaka sielewi.
Sasa Alhamisi hii Shakib kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hizi hapa picha mbili akiwa amepozi tu hivi, alafu katika caption akaandika, "Love will have you looking stupid, but pride could have you missed out on something you will never find again." Kwamba mapenzi yanaweza yakakufanya uonekane mpumbavu, mjinga, lakini sifa, kujisikia kunaweza kukakufanya ukose kitu ambacho hautakipata tena. Sasa inavyoonekana hii hapa ni positive kidogo, kwamba kuna mapenzi yanaweza kufanya uonekane kama mpuuzi fulani, lakini kama ukiwa na pride ukajifanya oh basi tuachane, unaweza ukakosa kitu ambacho hauwezi ukakipata tena. Kwa hiyo kwake hii hapa alivyoiandika inaonekana kama vile okay, potelea mbali kile ambacho Zari amekiongea, I don't care. As long as mimi huyu mwanamke nampenda na ni mke wangu, basi it's all good. Comments sasa ndizo ambazo zinaongea zaidi kwa ukubwa. Kwa mfano nikusomee, huyu anasema, "You're going to make those stupid bloggers win, bro. You ain't leaving that relationship. We have invested a lot of data and cyber emotions in it. Mwami Lutaya Tolina Gyolaga." Kwa hiyo huyu anamwambia kwamba asiwafanye wale bloggers washinde, kwa sababu yeye amewekeza data pamoja na hisia za mtandaoni katika mahusiano hayo, katika ndoa hii. Kwa hiyo asifanye hivyo hata siku moja. Huyu anasema ushaitwa fala, haya changanya kwato hizo, rudi kwa mamako ukamalize kunyonya, alafu uende umalize class 8 uende high school, alafu college. Ukimaliza utakutana na my daughter Tesla, muoane ndo size yako. Huyo shangazi Zari anakudhalilisha tu huko mitandaoni kukuita fala. Usikubali kabisa mwa handsome boy wetu Shakib. You are going to be my son-in-law. Relax. He's the only man who was man enough to make her a wife. They look happy together and that's all that matters. Mwingine anasema eti kaka unapanikigi halafu una aibu.
Kamuuliza hivyo, do you love her? Yes. Does she love you? Yes. Are you happy when with her? Definitely. The rest is called ups and downs of love. And you got to fight for what is yours. Stand strong and be truly happy. Zari definitely is your woman. Huyu anampa moyo hapo. Panic mode bro, anasema the audio hit you different. Make sure you don't reply any fool. Let them say whatever they want. Mwingine anasema love is love, blood wange keep silent and rectify issues with mama. Best couple always. Huyu anasema Shakib, we have come a long way. You can't allow enemies and stupid bloggers win. Think about it. You and Zari the boss lady are perfect. Mwingine anamwambia tafuta hela bro, acha kutegemea mashuga mami benteni wa hedi. Forget the haters, Shakib. You guys make a good couple. Zari loves you, no doubt about it. No marriage or relationship is perfect. Stick to your woman through thick and thin. That's what we call true love. Huyu anampa moyo tu kwamba mapenzi yanapitia changamoto. Wewe ndio wale wanaelekezwa cha kuongea cause you gonna mess up all anyways. Pole sana kwa harakati za kujitafuta, kuna mengi, ipo siku utajipata. Keep going Shaki Shaki, ati huwezi kuwa strong mbele ya immigration ukajieleza kitu kilichonyoka, unakaa aibu na ufala. But you don't know what if you really like your bag, go on. Kwa nini unapiga picha na Snapchat camera hivi? Unajua Kiswahili? Mpige kibuti aweze kukutukana hivyo, usikubali. Inauma sana. Njoo kwa sis agent wenzako, achana na shangazi. We, kama ambavyo umesikia, story kubwa ni hii audio ambayo ni conversation ambayo ilikuwa ni private kabisa kati ya Lady Na na Zari the Boss Lady. Zari kamtumia Lady Na kama promoter akimpanga kwamba mume huyu Shakib shida yake ni hii na hii, tafadhali naomba ufanye hiki na hiki. Haikupaswa kuvujishwa na walimwengu waisikie na imfikie mwenyewe Shakib. Wakati mwingine hii huwa inatokea conversation. Sio kwamba namtetea Zari kwa jinsi ambavyo ameongea katika hiyo audio. Ni wazi kwamba hakupaswa kuongea maneno makali kama hayo, na sometimes aliongea pasipokuwa na nia mbaya sana, kwa sababu anamjua mumewe, anajua weakness zake. Wakati mwingine huwa tunajikuta tunaongea weakness za watu tuwapendao kwa watu ambao tunawaamini na tunaamini kwamba hiyo conversation haitosikilizwa na tunaowasema, au sio? Kama voice note ama vitu vya siri, conversation hizi zingekuwa zinasikilizwa na wanaosemwa, basi dunia ingekuwa na mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo kilichotokea tu ni kwamba ugomvi, wanaposema katika ugomvi bana, watu wanapogombana hawachaguliani silaha. Lady Na na Zari the Boss Lady wako kwenye ugomvi, kila mmoja anatoa silaha ambayo anaamini itamuumiza mwenzake, na ndo hivyo Lady Na yeye anatoa silaha za conversation zao private ambazo sasa unaona zinaanza kuleta shida katika uhusiano wa Zari the Boss Lady. Lady Na kampiga Zari sehemu mbaya sana, kwa sababu unaona jinsi ambavyo imetafsiriwa kwamba anamchukulia mmewe kama mtu fulani hivi, yani hamuheshimu. Imagine anamuita, ametumia neno fala mara nyingi kwenye audio yake. Kwa hiyo ni mbaya tu kwa sababu huu ugomvi wake na Lady Na utaleta vitu vingi sana, na Lady Na ameamua kutoa silaha zote alizonazo ili kumuumiza mwenzake Zari the Boss Lady. Na Zari yeye ana nini cha kumlipua Lady Na sijui, lakini hatua hii ambayo imefikia ni hatua ambayo sasa inaanza kuathiri vile vile watu wao wa karibu. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.